State of the Nation with rather some shocking news. A multi-agency team has exhumed 33 bodies from suspected mass grave at cemetery in Kericho County. Authorities had earlier indicated that 14 bodies were buried at the site, but it has since been, or rather it has since emerged that 33 bodies were rather exhumed. Preliminary reports rather shows that 8 of the bodies are adult, while 30, or rather 25 are children. The authorities are working to identify the victims, determine the causes of death, and establish the circumstances surrounding the burial in a shocking discovery.
Analleta watu wakachimba kaburi hapo hivi wakaweka watu tano safari moja ndani. Tukashangaa, hatujaiona watu wakiweka kaburi moja safari moja. Tukaiulizia watu wanatoka wapi, wakasema wanatoka mbali Migori huko. Tukashangaa ni nini watu wa Migori wakafika hapa hivi, wakasema ati sijui kuna mabarua yao waliuliwa huko.
Mwili ni ya nini? But mwenye caretaker wa kaburi akatuambia hizi ni watu walikufa, wamekaa sana, wanataka wazikwe hapo. But gari ililetwa watu ni gari ya serikali. Yeah. Na hiyo kazi iliendelea hapa kitu saa 4 asubuhi tukashuhudia, tukuuliza maneno mingi juu hiyo ni grave ilichimbwa, ilikuwa grave kadogo, si kubwa sana, na watu walikuwa wamewekwa kwa body bags, zingine kwa magunia.
Tunataka kuicondemn mambo haya na tuseme ya kwamba serikali ipatie watu security and we must get to the bottom of this matter. Tujue ni nani hawa waliuliwa, kwa nini walipigwa na nani, ikafanyika aje, because the life of one Kenyan is very important.
Ambapo that is an unusual occurrence hapa kwa hii county letu ya Kericho County, ambapo imetushtua sana. So we are still wondering and we have no information about what has happened actually, and we are still waiting for the clear report from the authorities.
Leo asubuhi tulipata hii maneno ikiendelea kila kona, na wengi wetu hatukuwa tunajua. Tulipofika tumepata yenyewe ni ukweli, na maneno ya insecurity in Kericho, kitu kama hii haijawahi fanyika.